Ladies and gentlemen, when the deal is too good, think twice. Yani kitu kikiwa kizuri sana ama ukiona kitu ni bora zaidi ya vile ulivyotarajia, fikiria mara mbili mbili kabla hujachukua uamuzi wako wa kufanya hicho kitu. So there was this guy, huyu rafiki yangu fulani hivi ilikuwa tunafanya naye kazi maskani fulani, sio? Huyu jamaa alini approach akaniambia, "KG bana, kuna kitu fulani ama kuna application fulani ambayo hiyo inapeana pesa. Hiyo ukishaeka 1000 tuseme, after 2 3 days unapata 3000 au unapata 2000 na ile pesa ina double twice of it." So nikamwambia, which application is that? Yani, ni application gani hiyo? Akanambia kuna application inaitwa BTCM, inaitwa BTCM, na hiyo application ni anambia iko na Hong Kong. Akanambia kuna jamaa hapo ama kuna msichana na anajiita Kim ambaye ametoka Hong Kong ameenda Kenya, ameenda anzisha hiyo investment company, yani una invest alafu baadaye your investment ina double by twice, thrice, four times, yani hivyo. So unaona, yeye alikuja akanionyesha ya kwamba, nikamuuliza, "How did you see it, and how did you manage to mpaka ukaingia huko ndani ama mpaka ukaingia kwa application?" Akaniambia ameambiwa na rafiki yake, after kuona rafiki yake ametia magoto, ametia pesa nzuri, akaona pia afadhali aingie. So unaona, mimi nikajaribu kutafuta jinsi gani aliingia, akanionyesha, akaniambia, "Bana, niliingia hivi na hivi na hivi," akanionyesha rafiki yangu ame withdraw pesa kadhaa kadhaa kadhaa, mpata pesa hii na hii na hii. So I was so, oh, basi ni application nzuri, but nikamwambia mimi siwezi ingia with some reasons. Nikamwambia this thing has already happened in before kitu ili happen na ikaja ika crash, so mimi kuingia sitaingia. Wewe fanya, ukishapatiwa pesa yako unikopesha. That's what I told this friend of mine. That was like 3 days before whatever happened ilika happen. So unaona, juzi juzi akaja akanambia, "Hey bro, hii kitu imecrack." Nikamwambia kama sasa hii hatujaona kitu yote mpaka sasa hii. Ile group ambayo ilikuwa hakuna kwa WhatsApp na ile application pia sasa hii ukiangalia hakuna chochote ambacho kina respond yani kwa hiyo application. Nikamwambia, "What happened?" Akaniambia best yangu juzi aliweka 100,000 na sasa akiangalia hakuna investment yoyote ambayo imeingia, na juzi alipokea tu 5000, alipokea kama kutoka kwa hiyo withdrawal ya hiyo application. So nikamuuliza, "What happened sasa bro?" Akanambia, "Mazee, tuko wengi, tuko wengi sasa hii, tuko wengi kwa group." Nikamwambia, "Hebu niweke kwa hiyo group nione whatever is happening." So jamaa akanitumia link, nikaingia kwa hiyo group. So I wanted to see whatever was happening. Guys, people are really complaining there. Outside people are really really complaining. Watu wanalaumu kwa sababu walikuwa conned, walikuwa scammed. These guys came from nowhere na mpaka saa hii kwa pitepite zangu na zile njia nilizoangalia nikaanza kufuatilia hii story, I knew that these guys were from Kenya. Hata people are saying that they are from Nigeria, they are from Hong Kong, they are from, no, no, no. Hao ni watu wako Kenya, walitumia identity ambayo sio ya kwao, sio reality ya kwamba hao ndio hao. Lakini kwa sababu Wakenya ni Wakenya, most of them they are desperate. Waliona hapa ni mahali ambapo panatilia pesa, mpaka wengine wakaanza kudanganya watu ama wakaanza kuwa wachoyo kuambia wenzao waingie, kwa sababu walifikiria they got a shortcut, walikuwa na shortcut ya kuomoka kwa hii maisha bila kutumia nguvu zao, ushaona. So walianza kudanganya watu ama hawakuwa wataka kuambia wenzao waingie kwa hiyo group, wakaanza kuficha ficha, ni kuanda kichini chini ya maji ili wengine wasiingie. Ushaona, hii kitu imewaramba pesa, it's almost 5 million Kenyan shilling jamaa amechukua. So I was asking myself na nikamuuliza huyu kijana mwenye alikuwa akiniconvince before niingie, before mimi hata niingie, hata sikuwa itamani, sikuwa tafikiria twice kuingia kwa hiyo group, but nikawa namuuliza, "Bro, I told you this thing," na majuto ni mjukuu huja baada ya kitendo siku zote. So kwa sababu saa hii yashapita, wanasema mtoto akiunyelea mkono ama akinyelea paja alikatwi. So bro, sitakulaumu. Mimi naambia bro, sitakulaumu kwa sababu it has already happened, but remember nilikwambia kwamba it already happened before na mimi nikiwa shahidi ya kuona watu wakilia, but the same guys walichukua time wakaona, okay, hii generation sahii imetulia na sasa wako desperate, kuja na kitu gani ambao tuwatumie tuwakule pesa. Wanatumia kitu fulani hapo, ama wanatumia, wana create kitu fulani, wanakuja still wanakukula pesa with the same idea ambao walikula pesa before tayari. Nikaanza kujiuliza, what makes people wa fall kwenye trap? What is that reality thing that makes some few Kenyans that they are falling in these traps? Ukiangalia bro, sister, most of things is desperation. A lot of people are desperate in Kenya. Desperate, si uongo. Hii tunaongea ukweli na it's a reality. Na those people are going to accept with my comment that most of us were desperate, na tumefika wakati sahii tumedanganywa mpaka I saw someone was like Afadhali basi ile Hustler Fund ya Ruto mara mbili, mtu alikuwa anasema hivyo hapo. So unaona, ukiangalia betting site utapata watu wa betting site wamejazana huko, people are there like shit, wanatafuta hiyo hela huko, na mwisho wa siku labda mtu ana bet na pesa nyingi ana fail, labda hiyo pesa alikuwa afanyie jambo la muhimu, lakini anashindwa kufanya jambo la muhimu kwa sababu ako na ile tamaa ya kwamba atapata pesa zaidi akisha bet. Mwisho wa siku hapati ile kitu ambacho alikuwa anatarajia. Nani alaumu nani sasa? Hamwezi mkalaumu wale watu, wale watu pia wako njiani wana hustle kivyao. Wewe ndo mjinga, ulifikiria nini? I'm sorry to say so, but ulifikiria nini kwa kichwa chako hapo ukaingiliana? There are these other guys ambao wanakuja anakuambia sijui online, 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 sijui business, online business, online business, upumbavu. What is online business? Unakuja unatuambia online business hapo, unatuambia sijui toa 70,000 utakuja utapata 100,000. How come? Life has no shortcut at all, mazee. There's no way that unaweza kuja kaambia watu kuna shortcut ya kufaulu kwa maisha. Huo utakuwa ni uongo, utakuwa ni udanganyifu. Eh? Na unapata rais mzima anasimama nje anakuja anawaambia kuna business ya online. So is it the right time sasa tuanze kulaumu politician tuseme hao ndo wana create hizi vitu, wana mobilize watu kwa hizi process za watu kuingia online kwa online business? Yes, there's there few people ambao wanaomoka kwa hizi online business, but not all of them. Na watu wamechukulia hiyo target sasa, kwa sababu wamefikiria kuna watu wanakuwa convinced ya kwamba online business inasaidia, basi wao pia wanatengeneza na watu wa IT wao wanatengeneza na scam any application ili kuja kuzengua, waambie watu waingie, wakishaingia wananyoshwa. Na nitashtuka sana ama nitashangaa ama nimeshangaa tayari, let me say like that, because unapata mtu yuko nje ya Kenya, this guy is outside of Kenya, yuko Gulf country, let me say that, like yuko Saudia, Qatar, mention any country, Dubai, anapata mshahara wake kila mwisho wa mwezi, lakini still pia anakuwa convinced aingie kwa hizo mabusiness, anakuwa convinced aingie kwa hizo mabusiness, adanganywe. One lady came to my messenger akanambia, "KG, kuna biashara fulani ya online unaweka 60,000 alafu after 2 months utapata 120,000." Mimi nikamuuliza, how did it profit you? Wewe ilikusaidia vipi ama ilikufaidisha vipi? Akanambia, "Mimi I got 70,000 juzi tu na niliinvest na 20,000." Nikamwambia, "Sasa kama umepata 70,000, mbona bado uko Saudia? Why you still working in Saudi Arabia? Mbona bado endelee kupata mateso ya Waarabu? Mbona usirudi nyumbani ukaendelea nayo business yako?" Those people will come to your inbox waanze kukwambia sijui bla bla bla, kuna hivi na hivi na hivi. Waambie resign basi, kata, terminate your contract, go back to Kenya, go back to your own country. Endelea kufanya hiyo kazi kama inakufaidisha. Kama kweli kazi inamfaidisha, mbona yeye asiache hiyo kazi yenye anaifanya Saudia? Mbona yeye aendelee kusota? Afadhali basi ache ile kazi, akuonyeshe mimi sasa naacha kazi narudi zangu Kenya, kwa sababu hii business ya online nitaifanya mpaka Kenya. Online business, you can do online business at anywhere. It's just your mobile phone or your laptop with internet. Mbona uendelee kufanya kazi kwa Mwarabu kama online business inakufaidisha? So tusiye kuanguka kwa hizi trap next time. Kama ishaanguka ishaanguka. Next time mazee, mtu akikufuata akikwambia sijui oh, kuna business bla bla bla, kuna machine sijui you have to buy a certain machine so that hiyo machine iuzwe sijui wapi na wapi. Don't ever fall in this trap kabisa kabisa. Wewe mwambie if it's about business, nipe hiyo kazi mimi nifanye hiyo business, lakini si ati wewe uinvest pesa yako ndio ufanye business. Afadhali ununue kazi uende ukafanye hiyo kazi kuliko mtu anakwambia ununue pesa ili upate pesa. Never.